Huyu kijana kanisukuma, anataka kuniua.
Lakini sijamgusa kabisa mimi. Umeona mwenyewe, sijamgusa wala sijamsukuma.
Umezoea kuongea uongo. Umenisukuma alafu unaongea uongo.
Nitakutumia karatasi za talaka Kevin. Sasa ondoka nyumbani kwangu. Sitaki kukuona tena.
Hapo Kevin ana wakati mgumu sana. Hapa anamaanisha kwamba kwa mashambulizi makubwa sana ambayo huyu mama mke anampatia, mashambulizi hayo ni mazito na ni makubwa sana ukilinganisha na uhalisia wa namna gani ya kuweza kujitetea. Ukiangalia kwamba Kevin huku akienda nje anakutana na Amina, akirudi ndani anakutana na mama mkwe. Mambo ni mazito sana. Sasa leo ningependa uweze kunijuza hapo kwenye comment kwamba kwa upande wako ni kipi ambacho unaweza kumshauri Kevin aweze kukifanya, achane kabisa na Tina au aone itakuwaje. Lakini kwa kukuibia siri, hapa ndipo Tina atakapokwenda kujilaumu kabisa, kwa sababu Kevin anakwenda kupata mke sahihi na mpenzi mzuri sana. Kumbuka ni kwamba ukiangalia katika movie hii mwishoni kabisa wa majina, bila shaka utaweza kuona katika waigizaji wote, waigizaji ambao wapo takriban kama 10 hivi, kuna jina la mtu mmoja ambaye hatujawahi kumuona pale ambaye anaitwa Lisa Abeli, ambapo huyu siku zote anafahamika kama Loveness. Loveness anakwenda kurejea katika tamthilia hii, kitu ambacho kitakuwa kizuri sana kuweza kupendezesha sana. Kama unamkubali na kumpenda Loveness, kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakimfuatilia Kevin, basi na imani kubwa unaelewa kazi zake. Basi hakikisha unatuambia kwenye comment kwamba je, Loveness unatamani aweze kuonekana episode ya ngapi? Ndosha maoni yako kwenye comment, lakini pia hakikisha unabonyeza neno subscribe alafu kisha niweze kukualika moja kwa moja tuweze kutazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia matukio mengi kwelikweli, huku tukiona namna gani ilivyokuwa. Kwanza kabisa tumeweza kuona mwanzoni kabisa varangati iliyotokea la Tina pamoja na namna ilivyokuwa, huku Amina akiwa amekaa pembeni kabisa akiweza kukaa na kuweza kufurahia kile kinachoendelea. Baadaye akaweza kugonga tano na yule aliyempa kazi hiki kimaanisha kwamba kazi imekwenda vizuri sana. Kevin kapoteza point kabisa, akajielezea, lakini inampa wakati mgumu sana kwa namna ile ambavyo ilivyo. Kevin anaamua aweze kuelekea nyumbani kwa Nelly kwa sababu ndiye mshikaji wake ambaye amekuwa akisaidizana sana. Kumbuka Nelly amepanga kwenye geto lake tu, geto moja tu, yani chumba kimoja, ambapo hapo kidogo pale inapokuwa swala zima la kuweza kuwaita mademu, hapo inakuwa ni kazi kweli kweli. Sasa issue nyingine ambayo inakuja kutokea ni kwamba wakati Kevin anaenda, huyu ambaye ni Maya anaamua tu kujiongeza, anaamua kusepa kwa sababu Maya ni mtu ambaye ni muelewa kidogo na ana akili na anajielewa. Kwa hivyo aliona aweze kukatisha masuala ya kulala kutokana na hali aliyomuona Kevin akiwa amekuja, akaona ni vyema aweze kuondoka. Sasa ile inaleta picha nyingine kabisa, hasa anapoelekea kule, wakati anapoelezea wale rafiki zake. Cha ajabu kabisa, huyu ambaye ni Pipi anajisahau na kusema kwamba yule karudi tena. Hii inawapa wasiwasi mkubwa sana kwa namna jinsi ambavyo wasiwasi huo aliuonyesha pia kwa upande wa macho na namna gani na hivyo, hii ikimaanisha kwamba kuna kitu ambacho kinachoendelea. Sasa hii inampa kazi kwelikweli hasa Pipi, na mwisho wa siku itakuja iweze kufahamika ukweli wote uweze kuwekwa wazi, iweze kufahamika kwamba na yeye pia anahitaji pale. Sasa wakati mwingine tena, wakati ambapo tumeweza kuona namna gani pale sasa Pipi alipoelekea kule, kamkuta Nelly kakasirika sana. Nelly unajua sometime kuna kuwa na mudi fulani hivi ambao anakuwa nayo. Kwa hivyo kwa mudi ambao alikuwa nayo, alikuwa hataki kabisa kuona upuuzi wa huyu binti, kwa sababu kama akiendelea naye kuwa na mazoea naye, basi anaweza akamharibia pote. Nelly anaweza akajikuta akiharibikiwa pote kwa upande wa Pipi pamoja na kwa upande wa moja kwa moja na Maya, kwa sababu ya mazoea ambayo analeta, hasa kuja nyumbani huku akidai kwamba Maya kaenda kazini, kitu ambacho kwa sasa kimeanza kushtukiwa hasa kwa upande wa Maya. Kaona kama kuna dalili fulani hivi ambazo haziko sawa kwa namna jinsi ambavyo yeye mwenyewe kaweza kumsikia akiweza kuongea maneno yale. Kwa hivyo Nelly hapo ana kazi kubwa sana. Nelly aweze kufanya nini? Kwa sababu tayari wameshakwisha kukorofishana na Maya, na Maya tunafahamu kabisa ndiye aliyemfanyia mpango wa kila kitu kuweza kumuundia mbinu zote na kuweza kumfanikisha waweze kurudiana. Kumbuka Nelly kidogo masuala ya kipesa hayupo vizuri, kwa hivyo yupo na Maya ndio hivyo tena, japo hampendi kutokana na namna ambavyo Jinsi ilivyo. Kwa hivyo kutokana na hii ilivyo, basi hii inapelekea moja kwa moja kuwe na sintofahamu ambayo ni ya kitofauti zaidi ukilinganisha namna jinsi ambavyo mambo yanavyokwenda. Hakika hii ni hatari na ya moto zaidi. Sasa wakati tukiendelea sasa, tuje katika upande wa hii ni upande wa mzima, upande mzima wa Maya. Sasa tuje katika upande mzima wa Amina ambaye yeye ndiye anayefanikisha hili dili. Mwamba Tom anashangaa sana kitu ambacho anachomfanyia kwamba je, kuna siri gani iliyopo hapo? Sasa issue ni kwamba hapa kuna kitu cha kitofauti ambacho tumeweza kudokezewa kidogo tu, akimuonyesha Amina akiwa amefungiwa. Sasa Amina aliwahi kufanyiwa kitu fulani hivi ambacho sitakitaja sana ili kuleta uhondo wa movie hii, ambapo kitu hicho ilikuwa kinaongozwa na Tina. Tina ndo alikuwa nyuma ya pazia. Kama hivi unavyoona mipango yote ambayo Amina anaifanya ndivyo ambavyo Tina aliwahi kumfanyia, na mwisho wa siku huyu akaja akagundua. Kama hapa Tina atakuja agundue mbeleni kabisa kwamba anafanyiwa mchezo au anachezewa mchezo. Baada ya kugundua kwamba anachezewa mchezo atakausha. Sasa kipindi hicho zamani huyu ambaye ni Amina aliweza kufanyiwa kitu hiki hiki, kwa hivyo akaamua aweze kukausha tu, aweze kulipiza kisasi namna hii. Kwa hivyo hicho ndicho kitu ambacho kwa upande mzima wa Amina anachokifanya walau kuweza kulipiza kisasi. Hii ndio maana tumeweza kudokezewa kidogo sana, lakini tutaambiwa tutaendelea zaidi utaweza kufahamu. Kikubwa tuendelea kunifuatilia hapa. Cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Sasa Kevin kaamua aweze kwenda tena kwa mara nyingine walau kuweza kuongea na Tina. Sasa issue ni kwamba wakati anaelekea kule haelewi kabisa mipango ambayo iko pale. Kumbe bana, mipango ya ule mama mkwe ilikuwa ni mizito na miovu sana ambayo alikuwa ameiandaa. Kama ikitokea Kevi akija basi aweze kujiangusha moja kwa moja, na ndicho kitu ambacho amechoweza kukifanya, akajiangusha pale chini kuweza kuleta sintofahamu kubwa sana, na kwa mazingira yale ilikuwa ni ngumu sana kuweza kutokumwelewa Kevi kutokana na namna jinsi ambavyo, ukizingatia kwamba ule ni mtu mzima anajielewa, na ukizingatia kwamba jinsi ambavyo huwa wanatupiana maneno, basi inakuwa ni kazi kweli kweli hapo. Kunakuwa ni kibarua kizito sana ambacho kwa namna moja au nyingine kuweza kukielezea kiurahisi tu, labda kama kungekuwa na CCTV kamera ambazo CCTV kamera nazo huwa zinawekwa nje, hapo tungeweza kuona jinsi gani ilivyokuwa, lakini kwa namna hii hapa ni ngumu sana. Sasa Kevi anafanyaje? Kevi anarudi na kuweza kumwambia Nelly. Nelly anamwambia atulie kwanza, aliwahi tu kwenda, angetulia kwanza akatuliza hasira ya Tina, lakini amezidi kuongeza uchungu na namna ambavyo kutokana na mipango ambayo mama yake ameipanga. Ni kitu gani ambacho unajifunza kupitia movie hii? Haya mambo unayoyaona yapo kwenye familia zetu na yanaendelea, huwa yapo. Ni kitu gani ambacho kwa upande wako umejifunza? Naomba niweze kusoma comment hapo kwenye comment, lakini pia pitia kwenye comment hapo unaweza kuona namna gani ambavyo ushuhuda wa watu wanavyosema matukio haya jinsi gani yalivyo. Niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network. Asante kwa kuwa na mimi, tukutane muda na saa mwingine. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message.
Which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Hii ni balaa sana. Shida iliyopo hapo ni kwamba Tina pamoja na Kelvin hawaelewi kabisa kama wanachezewa mchezo. Hapo ni kwa upande wa Amina. Lakini pia wakielekea kule nyumbani bado kuna shida pia, ambapo kule pia mama mkwe ambaye ni mama yake na Tina, na yeye pia ni miongoni mwa watu ambao wanapanga mipango mengi sana kuweza kuhakikisha Tina pamoja na Kelvin wanakwenda kuachana. Kwa hivyo hapo kazi ipo kweli kweli. Kwa upande wako, kupitia tukio hilo ambalo limeweza kutokea, je, una maoni gani au ni kipi ambacho kiweze kufanyika hapo? Kabla sija kufahamisha ni tukio gani ambalo linalokwenda kutokea hasa, kwa sababu hii inakwenda kuongeza kabisa kitu kikubwa sana. Kumbuka bado kuna tukio ambalo limeweza kuandaliwa la mama mkwe na Kelvin, yani mamake na Tina pamoja na yule Zuu mfanyakazi. Wameweza kuandaa tukio lingine ambalo pia ni la kitofauti zaidi, lakini kabla hawajaliandaa hilo tukio tayari Tina ameingiwa na wasiwasi mkubwa sana, kwa sababu tayari amekuta katika mazingira ambayo ni ya kitofauti. Kumbuka huyo binti ambaye anaitwa Veronica ameweza kulipwa, lakini kuna masuala ya kujiuliza kwamba kuna vitu ambavyo vya kitofauti zaidi. Lakini pia ukijaribu kutazama ni kwamba kila kitu, shida ni kwamba kilikuwa kimepangwa, yani hapo eneo la kukutania alikuwa amepanga Amina, kila kitu amekipanga Amina. Hata yule binti aliyepiga simu yani Vero alikuwa amepanga na kusahau hiyo kadi ni makusudi kabisa. Kwa hivyo hapo kuna kazi kubwa kweli kweli, na imani kubwa huenda kuna kitu ambacho aidha kwa namna moja au nyingine unajifunza. Basi naomba niweze kualika moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambao huwa unatazama uchambuzi kwa kina. Lakini kabla yote, kama ni mara yako kwanza kuweza kufika hapa, basi hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii. Basi baada ya maneno haya ni kualike tuweze kutazama uchambuzi huu hasa tukizungumzia matukio mengi kadhaa, lakini pia nikikufahamisha ni matukio gani ambayo yanayokwenda kujili katika hatua hii na kuja mpya kabisa, ambayo punde si punde la kutokea litatokea, basi muda si muda itakwenda kuachiwa kupitia katika akaunti ya Donta TV. Basi tumeweza kuona namna gani ambavyo kwa sasa kuna hali ya sintofahamu kati ya Pipi pamoja na Nelly, ambapo hapo kidogo kwa upande wa Pipi ni kama anaonyesha wivu mkubwa sana kwamba hapendezwi sana kuona kile ambacho kinachoendelea. Hapa Nelly kajichanganya sana. Hapa Nelly kuna kazi ambayo anaifanya, lakini pia kumbuka penzi lao ni la mkataba, miezi miwili tu linakwenda kuisha. Sasa hapo shida ilipo ni kwamba hapa kuna viashiria kwamba huyu ambaye ni Pipi hataki kabisa kupendezwa na kile kitu, na kwa namna ambavyo Nelly alivyoenda pale nyumbani akaanza kushikwa mdomo na nini, kuna namna ambavyo inaweza ikaleta shida hasa kwa mbeleni pale ambapo pindi itakapofahamika au na kuwekwa wazi, au pale ambapo kwa upande wa Pipi atazidiwa na kujikuta akionyesha hisia zake mbele ya Nelly. Hii itakwenda kuleta shida kubwa sana ambayo itakuja kuibua mambo mengi kweli kweli. Kwa hivyo hapo ukijaribu kutazama ni kwamba kuna kazi kubwa sana ambayo sio ya kawaida, ambapo hiyo kazi Nelly ndio kajichanganya, manake hapo karudi kule kule. Lakini tunafahamu kabisa kwamba ukweli wote Queen anajua ukweli wote kabisa, kwa sababu aliwahi kuwafuma wakikisi tena njiani hadharani kweupe kabisa. Kwa hivyo yeye ni miongoni mwa watu ambao wanaojua ukweli kabisa. Kwa hivyo swala zima pale aliamua tu amwambie kwamba usije msaliti rafiki yangu na nini, kwa sababu tu alikuja pale yule ambaye ni Pipi. Kwa hivyo pale ilikuwa ni kama moja ya story ya kwenda ya kukwamisha kwamba isionekane kwamba kuna vitu ambavyo sio haviko sawa, lakini alikuwa anataka aweze kumchana ukweli, amwambie ukweli wote ambao aidha au wale umekuwa ukiendelea. Sasa kuna mambo mengi kweli kweli ambayo bado yapo na tutazidi kujifunza mengi. Lakini pia kwa upande wa nyumbani ni kwamba katika ile situation ambayo iliyotokea ni kwamba kama nilivyowajuza katika hatua iliyopita, niliwafahamisha kwamba huyu mama anachokwenda kukifanya kwa sasa anakwenda kuvunja kabisa hii ndoa kwa sababu moja au mbili ambazo aidha amechukua kuweza kuaminisha, na kwa asilimia kubwa kwa kitisho alichoweza kufanikisha kuweza kumtisha Zuu. Kwa hivyo hapo ilikuwa ni asilimia kubwa, lakini lengo ilikuwa ni kuweza kumtia wasiwasi tu huyu Tina aweze kuingia na wasiwasi, kitu ambacho ameweza kukifanikisha kwa asilimia 100, japo zimepunguzwa asilimia 20 baada ya Tina kuwaza na kuona kwamba hapana, kuna jambo ambalo haliko sawa. Lakini kupitia hii swala zima ambalo limeweza kutokea hapa, inamaanisha kwamba Kwa kiasi kikubwa sasa zile 100% zimeweza kufika. Sasa Tina ana mashaka makubwa sana kutokana na situation iliyotokea, kwa sababu akianza kuunganisha matukio, tukio lile la kule nyumbani kule wakati kule tukio la kule dukani ambalo aliwakuta katika situation ile, lakini pia akiunganisha pia na tukio la nyumbani la huyu binti na mamake pia ni nini mambo ya kiuno. Kwa hivyo atajua kabisa huyu Kevi kabadilika haswa, hasa ukizingatia namna gani ambavyo kwa sasa jinsi walivyowakuta katika hiyo situation ambao wamelala. Kwa hivyo hapo pia kama Tina ana akili inabidi aweze kujifikiria na kuwaza kwamba kwa nini Amina amekuwa akifanya haya yote, lakini kumbuka yote ni mipango ya Amina aweze kumwangamiza rafiki yake. Ni kitu gani unachojifunza hasa kwamba kwenye maisha haya tunaoishi sometimes marafiki ambao tunaishi nao wanaweza kukupangia mipango ambayo aidha kwa wao wanahitaji tu uweze kuteseka na kuweza kuumia kwa upande wao, lakini hapo ndipo inabidi uweze kutumia akili sana, hasa katika swala zima la kwenye mapenzi. Hapo inabidi uweze kutumia akili kubwa sana ambayo inabidi uweze kuitumia. Sasa tukiendelea zaidi tunapata kuona ni kwamba bado mpango wa huyo ambaye ni Tina pamoja na yule jamaa Tom ambao wanaupanga kwa lengo la kuweza kuhakikisha kwamba Tina anakwenda kufanya kazi, anaenda kwenye maonesho huko wapi, huko Kenya. Lakini pia issue nyingine ni kwamba huyo ambaye ni Tom, yeye sio ni muoni tu kama wahuni wengine ambao tumeweza kumuona uhalisia wake walikuwa wamelala na huyo ambaye ni Amina. Kwa hivyo hapo moja kwa moja ni kwamba kuna kitu ambacho kinachoendelea kati ya hawa wawili, aidha ni wapenzi au ndo hivyo. Kwa hivyo ukijaribu kutazama hapo hapo ni mipango mingine, lakini ni kama wanajifanya kama hawajuani kabisa kwamba huyu ni bosi na huyu nini. Issue nzima kuweza kuhakikisha wanafanikisha lengo lao. Sasa Kevin anapigiwa simu, alikuwa anakwenda kukutana na Tina. Sasa wakati anaenda kukutana na Tina ni kwamba Tina alikuwa yupo na Amina. Kwa hivyo moja kwa moja ukijaribu kucheki pale tayari mpango ulikuwa umeshakwisha kusukwa na Amina kwamba kija hivi wakitaka kuja basi simu ipigwe alafu kisha aweze kwenda. Lakini pia makusudi kabisa ilikuwa ni kwamba ile kadi aweze kuiacha alafu kisha mwisho wa siku hivyo. Lakini pia kwa upande wa Tina pale wakati alipokuwa akitaka kumuita Kevin, Amina alikataa kabisa. Hii ikimaanisha kwamba hivyo. Sasa ni kipi kinachokwenda kutokea? Kinachokwenda kutokea ni kwamba Kevin ni mtu anayeongea sana, atawaelezea situation nzima, lakini pia kwa namna moja au nyingine ni kwamba hapa kazi inakwenda kutokea. Sasa mambo ya wivu na nini pamoja na uaminifu kutoweka unakwenda kutokea moja kwa moja. Basi niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network. Asante kwa kuwa na mimi. Hakikisha unaonyesha upendo wako, bonyeza neno subscribe kwa ni ishara ya upendo kama kweli unaipenda na kukubali tamthilia hii. Asante kwa kuwa na mimi, tukutane muda na saa mwingine. Hii ni balaa sana. Shida iliyopo hapo ni kwamba Tina pamoja na Kelvin hawaelewi kabisa kama wanachezewa mchezo. Hapo ni kwa upande wa Amina. Lakini pia ukielekea kule nyumbani bado kuna shida pia, ambapo kule pia mama mkwe ambaye ni mama yake na Tina na yeye pia ni miongoni mwa watu ambao wanapanga mipango mengi sana kuweza kuhakikisha anahakikisha Tina pamoja na Kelvin wanakwenda kuachana. Kwa hivyo hapo kazi ipo kweli kweli. Kwa upande wako kupitia tukio hilo ambalo limeweza kutokea, je, una maoni gani au ni kipi ambacho kiweze kufanyika hapo? Kabla sija kufahamisha ni tukio gani ambalo linakwenda kutokea hasa, kwa sababu hii inakwenda kuongeza kabisa kitu kikubwa sana. Kumbuka bado kuna tukio ambalo limeweza kuandaliwa la mama mkwe na Kevin, yani mamake na Tina pamoja na yule Zuu mfanyakazi. Wameweza kuandaa tukio lingine ambalo pia ni la kitofauti zaidi, lakini kabla hawajaliandaa hilo tukio tayari Tina ameingiwa na wasiwasi mkubwa sana, kwa sababu tayari amekuta katika mazingira ambayo ni ya kitofauti. Kumbuka huyo binti ambaye anaitwa Veronica ameweza kulipwa, lakini kuna maswala ya kujiuliza kwamba kuna vitu ambavyo vya kitofauti zaidi. Lakini pia ukijaribu kutazama ni kwamba kila kitu, shida ni kwamba kilikuwa kimepangwa, yani hapo eneo la kukutania alikuwa amepanga Amina, kila kitu amekipanga Amina. Hata yule binti aliyepiga simu yani Vero alikuwa amepanga na kusahau hiyo kadi ni makusudi kabisa. Kwa hivyo hapo kuna kazi kubwa kweli kweli, na imani kubwa huenda kuna kitu ambacho aidha kwa namna moja au nyingine unajifunza. Basi naomba niweze kualika moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambao wewe unatazama uchambuzi kwa kina. Lakini kabla yote, kama ni mara yako kwanza kuweza kufika hapa, Basi hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii. Basi baada ya maneno haya nikualike tuweze kutazama uchambuzi huu, tukiwa hasa tukizungumzia matukio mengi kadhaa, lakini pia nikikufahamisha ni matukio gani ambayo yanayokwenda kujiri katika hatua hii inayokuja mpya kabisa, ambayo punde si punde la kutokea litatokea. Basi muda si muda itakwenda kuachiwa kupitia katika akaunti ya Donta TV. Basi tumeweza kuona namna gani ambavyo